Viongozi watakaoleta hospitali, watakaoleta maji, watakaoleta umeme, watakao kuondoeni kwenye umaskini. Kuna jambo kubwa zaidi ya hili? Nyumba ikikosa uongozi inaweza kusimama? Jambo kubwa kuliko yote ni uchaguzi. Na kwa sababu uchaguzi unafanyika mara moja kwa miaka 5, tuko tayari kutumia gharama zozote kuleta uchaguzi huru na haki, wananchi waamue nani awe kiongozi wao. Alafu nchi hii asilimia 40 ya pesa za nchi zinaibwa sana. Simchukue hizo pesa mpeleke kwenye uchaguzi. Alafu kwani tume inakuwa na wafanyakazi wangapi? Hii nchi ina halmashauri ngapi bwana Odero? Si 180 na kitu. 180 na kitu. Kwa hiyo tume yetu haiwezi kuajiri watu 100 kuwaweka kwenye kila wilaya. Wakawa waajiri wa tume. Tume ya Kenya ina wafanyakazi kama 900 na kitu. Tume ya Afrika Kusini ina wafanyakazi 1000. Tunashindwa kuajiri wafanyakazi 1000. Wa kudumu 1000. Wengine pale uchaguzi, wasimamizi si nini si nini, hao wanatangazwa wakati ulikuwa kazi temporary. Wanaotoa maoni eti oh, si wakurugenzi wanajua eneo. Hapana, msikiliza mtu kale kajamaa eti ka CWT kanajipendekeza kwa sababu kana mjui kahurumie kwa ufisadi wake kaliofanya, eti mimi nafikiri wakurugenzi waendelee kufanya nani kwa sababu ndio wanajua. Kwani wakurugenzi hao kila siku wanahamishwa wanapelekwa sehemu nyingine? Yule hapo ameletwa kutoka si wapi kwa mkurugenzi wa Tarime, hajawahi hata kufika Mwanza, sio Tarime. Kwani wewe ukipelekwa Tarime unachukua siku ngapi kuijua ile Tarime? Alafu unaijua yote ili weje? Kwa sababu wewe unaenda kusimamia uchaguzi. Unataka kuijua Tarime ili weje? Ni kwenu hapa. Alafu kama ni hoja hiyo ya kwamba mtu kuwa familia na maeneo haya, ajiri kwenye kila wilaya, ajiri mtu wa pale pale. Sasa kama hiyo ni hoja, hivi watu wanakuwa wamekatwa vichwa au wanaongeaje mambo haya? Eti wakurugenzi ndio wanajua mazingira. Ajirini sasa mtu wa pale pale. Sasa wakurugenzi nini wa kuletwa? Au futeni vyeo takataka, sio kuwa wilaya, sio kuwa mkoa, sio makatibu tarafa. Futa hivyo vyeo, ajirini, tumieni hizo fedha kwa ajili watu wa tu. Kwa ndugu zangu, hilo ni jambo la kwanza. Tumekuja na mimi nitakuwa na nyie kwenye kila mtaa. Tunataka siku ni chache, mimi siwezi kuwa omniscient kwa kila sehemu. Tumekuja kuleta message kwenu, na huyu bwana atasimama baadaye kueleza nini mnaenda kufanya. Tunataka kila tawi la Dar es Salaam hii watu 300. Huu mji lazima usimame na lazima serikali isikie. Tunataka iondoe hii miswada inayokwenda kuleta uchaji. Mko tayari kurudi kwenye chaguzi la mwaka 2019 na 20? Mko tayari kwa uchaguzi wa aina ile? Hapana, tunahitaji uchaguzi ambao utakuwa critical. La pili, hii tunaweza kuibadilisha. Dar es Salaam hii ina wakazi zaidi ya milioni 8. Tukiamua kufanya mambo ya msingi, tukiamua kufanya yale yaliyo mema, tukitoa muda wetu kama tunaotoa kwenye Simba na Yanga, tutabadilisha nchi. Tutaishi vizuri, tutatembea kwenye barabara nzuri, tutakula vizuri, tutaendesha magari. Nchi hii ina utajiri. Twendeni tukaandae watu kwa ajili ya tarehe 24 mwezi wa kwanza. Tunataka serikali iondoe hii miswada bungeni, ifanye minimum reform kwenye katiba, iondoe hivyo vifungu vinavyokinzana, iondoe kifungu kinachosema matokeo ya rais hayawezi kuwa challenge mahakamani, ili dude likiiba kura tulishtaki, tuliungue mahakamani. Hicho kifungu lazima kiondoke. Tuondoe kifungu kinachotaka kwamba rais ndio atakuwa na mamlaka ya kuteua. Hatuwezi kukubali Samia huyu huyu ambaye sisi tumemwamini akamtengenezea mwenyekiti wetu kesi ya uongo na ugaidi, akashindwa kumfunga Mbowe. Tukarudisha mioyo konde, tukamwamini, tukakaa naye, leo ametugeuka. Huyu sawa sawa, ndugu zangu, huo ndio ujumbe wangu kwenu watu wa Ukonga, na mimi nitakuja kwenye matawi, kila tawi zaidi ya watu 300. Tunaelewana vizuri? Tuna maelfu ya matawi hapa, tutatoa watu zaidi ya 10,000 barabarani, zaidi ya 10,000.
Wananchi ambao hawakubaliani na ugumu wa maisha, hata uwe mwana, usiwe mwana Chadema, uwe mwana CCM, tutakwenda kupaza sauti kuhusu ugumu wa maisha. Tunataka serikali iwajibike, ipunguze gharama za maisha, sukari irudi chini, chumvi irudi chini, gesi irudi chini, wananchi wawe na uwezo. Tunataka simenti irudi chini, watu wana uwezo wa kujenga. Watu wanaishi maisha mabaya. Tunataka serikali ipunguze utitiri wa matumizi, basi irudi chini, wananchi wawe na uwezo wa kujenga. Hayo ndio mambo tutatoka kwenda kuyadai. Wangapi mko tayari kuungana na sisi? Kwa hiyo nimekuja kwenu kuwaomba mkaandae watu, tuzungumze kwenye matawi kuanzia kesho. Siku ni chache. Leo tarehe ngapi? 13, zimebaki siku 11. Tuna siku chache, tuna siku 10 mbele yetu. Kwa hiyo ndio message yetu kwa watu wa Ukonga leo. Benson yuko huko, wengine watasambaa kwenye majimbo yote. Hakuna kulala mpaka kieleweke.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.